Mwenyekiti CCM mkoa wa Ruvuma Oddo Mwisho amekemea vitendo vya wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya kuomba rushwa wagombea wa ubunge jimbo la Songea wakati walipopita kwenye maeneo yao, na ameahidi kuwa atawashughulikia wanaojihusisha na vitendo hivyo. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa CCM wilaya kutafuta mgombea wa uchaguzi ambao umefanyika katika ukumbi wa Songea Girls Disemba 10 mwaka huu, mwenyekiti huyo ameeleza kukerwa na tabia hiyo kwani hata yeye aliombwa rushwa wakati wa uchaguzi.
Kuna baadhi ya viongozi kwenye ngazi za chini huko kwenye ngazi ya kata wanadiriki kunipigia simu, mwenyekiti, mgombea, tunaomba maji ya kunywa. Nikauliza, mbona siku zile mimi nikiwa mwenyekiti wa chama wa vikao vya mkoa vya kufanya uteuzi, tulipowateua wenyeviti wa kata, tulipowateua wagombea wa katibu wa kata, tulipowateua wagombea wa uenezi, tulipowateua wajumbe wale wa mkutano mkuu, mbona sisi kama ngazi ya mkoa hatukuwaombeni rushwa?
Kwa upande wake, mwenyekiti CCM wilaya ya Songea mjini, Hamis Abdal Hali, amewatahadharisha wajumbe hao kuwa waache kupokea rushwa kwani tayari vyombo vya dola vimeanza kufanya kazi.
Vipimo gani kujua na huyu kazidiwa? Acheni. Huko nje kuna vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama jirani yako umuoni yuko kwenye mkono wa sheria anahojiwa, msiendelee, kila mtu aende kwa haja nafsi, usitake kumshirikisha na mwenzio, hayakuhusu.
Naye katibu CCM wilaya ya Songea Juma Mpeli amesema tayari baadhi ya wajumbe wameshakamatwa na vyombo vya usalama.
Tukiwaambia hamsikii. Sasa na humu ndani viko vyombo vya dola vya aina zote unazozijua ambavyo viko katika nchi hii. Kwa hiyo asiyesikia la mkuu, kwa hiyo kazi kwenu. Kama alivyosema mwenyekiti, ukiona mwenzako umuoni basi ujue ndo ameshaondoka.